Wanajitoa kwa Mungu. Wako watu hata unashindwa kuelewa kwamba hawa watu wanafanya kazi ya Mungu kwa sababu wanataka waonekane na watu, au wanafanya kazi hii ya Mungu kama kazi ya maana kwenye maisha yao, kwa sababu Mungu ukishikamana naye, ukapendana naye, ukawa naye karibu, kwa sababu Mungu atafanya kazi na wewe kama humpendi. Mungu anafanya kazi na wewe ukiwa unampenda, na upendo wako na Mungu tutakuona unapompenda Mungu, unajitoa kwake, utakaribia mbele zake, utakuwa mwombaji mzuri, utakuwa na bidii kwenye ibada, utakuwa na huruma na watu wengine, utakuwa ukifadhili watu. Ahadi kubwa ambayo Mungu anaisema kwa watoto wake, moja anasema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. 18 ameongea neno kubwa ambalo wana wa Mungu wengi tukifika hapo tunasema haya mambo ni ya watu wasio Mungu. Hivi kuna mtu ambaye hataki baraka? Kuna mtu ambaye hataki utajiri? Sasa anasema mwenyewe kwamba utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumu na haki pia. Tumepewa neno la kutembea nalo mwaka huu, kutembea katika haki ya Mungu. Sasa anasema haya yote yako kwake. Unapoanza lango la msimu mpya wa mwaka, lazima ujue, lazima ufahamu kwamba Mungu anayo ahadi juu yako. Anasema kama unataka utajiri, kwanza mpende yeye, kwa sababu utajiri uko kwake, heshima iko kwake. Anasema tena unaodumu. Unataka haki, shikamana na Mungu, haki ya Mungu utakuwa nayo, itashirika. Namba 4, twende katika Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8:28. Hii ni neno kabisa inayoonyesha Mungu anataka kuwa kwenye sehemu yako. Warumi 8:28 anasema nasi twajua ya kuwa Mungu katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana asifiwe. Ni lazima ufahamu. Ukitembea bila ufahamu utaachana na Mungu. Utatembea Mungu umemwacha pembeni, utatembea mwenyewe. Lazima ufahamu, na ndio maana nimesema fahamu ulinzi wa Mungu katika mwaka mpya. Fahamu ulinzi wa Mungu na utembee nao. Huyu Mungu ametuahidi pale ambapo tutafahamu. Tafuta maarifa, tafuta ufahamu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hiyo ni kwa kitabu cha Ayubu 21:22. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mwaka huu mjue sana Mungu, nijue sana neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia kujua makusudi na mapenzi ya Mungu katika msimu mpya ambao Mungu amekupatia. Sasa hebu tuone ni ulinzi gani Mungu anatupatia pale tunapofahamu, pale tunapoelewa, pale tunapopenda, pale tunapojitoa kwake kwa bidii. Hatuna ulegevu, hatuna uzembe, tumeshikilia kanuni zote za Mungu. Tunasimama kwa maombi, tunasimama kwa mfungo, tunasimama kwa sadaka, tunasimama kwa kuwakarimu wengine, tunasimama katika misingi ya Mungu, ili mwaka ambao Mungu ametupa uhakikishe una maarifa yote ya Mungu. Usitembee bila maarifa, na maarifa sahihi tunayapata kwenye neno la Mungu, na ametuonyesha pasipo maarifa Mungu anakukataa. Usiwe miongoni mwa watu ambao Mungu anakukataa. Mtu aliyekataliwa ni mtu ambaye anapigwa vita kila mahali, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, utaona hakuna wepesi. Sasa iko ahadi ya Mungu ambayo anasema fahamu ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Hapa nitaomba tusome hii mistari ambayo ni ulinzi, ni ahadi kwa wanayefahamu Mungu anapolinda watu wake, Mungu anapolinda watumishi wake, na lazima utambue mwaka mpya uko mkono wa Mungu uliye juu yetu katika kanisa na maisha ya mtu binafsi. Taomba mtu mmoja wa kusoma Biblia, somee. Tutaanza na Zaburi ya 121 mstari wa 7. Msomaji hapo tukimbie, nina maneno mengi Mungu amenipa, na hayo neno kayasimamie, yatakusaidia kutembea na Mungu sawa sawa. Ile Zaburi ya 121 mstari wa 7 anasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Kwa hiyo unapoanza majira mapya, kuna ahadi, anasema Bwana ndiye atakayekulinda na mabaya yote, atailinda nafsi yako isipotee. Maana yake huu ni ulinzi ambao unapata kwa wale wanaompenda Mungu, wale ambao wamejiungamanisha naye, wamewaahidi kuwalinda. Unapoanza mwaka, tambua unalindwa na Mungu. Mungu atakulinda kwa kila kazi ambayo utaifanya, lakini anasema pale utakapofanya kazi pamoja naye, kwa sababu amesema Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao. Kitendo cha kumpenda Mungu maana yake umemkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, sio kidogo, yote kwenye maisha. Atakulinda afya yako, akili yako, moyo wako, familia yako, huduma yako, biashara yako, chochote unachokifanya, kama umejiambatanisha na Mungu kwa kupendana naye, kushikamana naye na kulichunga neno lake, uwe na hakika Mungu atakulinda. Hakuna jambo ambalo litainuka juu yako likafanikiwa, kwa sababu Bwana atakulinda. Zaburi ya 121 mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, italindwa, itakuwa salama. Uhai wetu uko ndani ya nafsi yako, kwa sababu mwanadamu ni nafsi hai, imeahidiwa kulindwa. Kwa hiyo tunapoanza mwaka, cha kwanza cha kuogopa, muogope Mungu. Usiogope dunia au mambo ya dunia, muogope Mungu kwa sababu yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiyo tumaini lako. Maneno haya yakupe kuomba ulinzi wa Mungu mwaka huu. Omba ulinzi wa Mungu mwaka huu. Omba ulinzi. Mungu hawezi kulinda mtu ambaye hajamhitaji. Kuna watu hawahitaji ulinzi wa Mungu, hawahitaji kabisa. Ndio maana ukiona tunaitisha maombi utajua kabisa watu hawako tayari, hawamkimbilii Mungu kuomba. Kama Mungu tunaomba, Mungu anasema niite. Usipomuita ashughulike na hali yako, manake utabaki kama ulivyo. Usipomuita ashughulike na maisha yako, ashughulike na hiyo biashara yako, itabaki kama ilivyo. Kwa hiyo twende kitabu kingine cha Zaburi hiyo hiyo 127, tunazungumzia juu ya ulinzi wa Mungu. 127 mstari wa kwanza anasema, 127 anasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Bwana asifiwe. Kama una mipango yako mwaka huu, kama unapanga kufanya jambo lolote, Mungu anasema kama unapanga bila mimi unafanya kazi bure. Kama una ujenzi wa maono mapya kwenye mwaka huu, hakikisha umemuomba Mungu awe ndiye kiongozi kwenye hilo wazo, kwenye huu ujenzi wako, kwenye hili lango la mwaka. Hakikisha Mungu amekuwa pamoja na wewe, kwa sababu anasema Bwana anasema asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipokusimamia mwaka huu, uwe na hakika utatembea katika hali ambayo hautazalisha chochote. Na kipimo cha maisha yetu, kila tunapoanza mwaka lazima upime kila ambacho umefanya kwenye mwaka. Pima matokeo ya kwako ni yapi, umefanya kwa kiwango gani, kuanzia kwa Mungu. Pima kwanza kwa Mungu, umefanya nini kwenye madhabahu ya Mungu, Kwa sababu madhabahu ndiyo inayokupa kuvuka. Wakati wana wa Israeli wanavuka Yordani, walietangulia ni makuhani wamezuka, wamevuka kwanza na sanduku la agano, kwamba Mungu ndiye aliyewatangulia. Mungu ndiye aliyeamuru maji ya Yordani yasimame ili Israeli wavuke. Una wazo, una maono, una mpango wako, hakikisha Mungu umempa nafasi ya kwanza, na usipompa Mungu anasema unafanya kazi bure, kwa sababu Yohana 15 mstari wa 6 na wa 5 na wa 6 anasema kabisa kwamba sisi bila Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo Mungu analinda yule ambaye amefahamu kwamba maisha yetu yako na Mungu katika kila hatua. Mwaka huu jenga kila kitu unachokifanya na Mungu. Usijaribu kutembea bila Mungu kuwa pamoja na wewe. Tukimbie tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Kuna ahadi ya Mungu ambayo inatuahidi ulinzi wa Mungu. Nimesema ufahamu huu ni ulinzi, na haya yawe maombi yako kwenye kila kitu ambacho unafanya, yawe maombi yako ili Mungu ahakikishe anaachilia neno lake juu ya maisha yako. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Bwana asifiwe. Unaanza mwaka mpya ambao haujui kuna nini kipo mbele yako, lakini Bwana anasema usiogope wala usifadhaike wala usihofu, kwa sababu Bwana ndiye anayekwenda pamoja nawe 2026. Hakikisha umejiungamanisha na Mungu ili Mungu akulinde, akupiganie, akusimamie. Ukiona ndani yako imejaa hofu, kwa sababu mwaka unapoanza kuna mambo mengi ambayo yanaumiza kichwa. Ni mwaka wa kulipa kodi, ada, vinasumbua kweli. Ukiwa kwenye familia za kwetu za watu kusomesha mtu mmoja ni ukoo mzima, yaani unachangia ada, unachangia mtu mmoja ili asome, umlipie ada. Kwa hiyo ni mwezi, ni mwaka ambao tunapoanza kunakuwa na mambo mengi ambayo yanahitaji msaada wa Mungu, yanahitaji fadhili za Mungu, yanahitaji Mungu awe pamoja na wewe ili usiogope wala usifadhaike na usihofu, kwa maana Bwana ndiye anayekwenda pamoja na wewe. Mwaka huu Mungu atakwenda pamoja nawe kama utajiungamanisha na yeye. Ni mwaka mpya kwa kanisa letu, tunahitaji kuona Mungu anatembea na sisi katika hali ya haki na utimilifu, na ametuambia ni mwaka wa kupewa haki, mwaka wa kupewa haki. Nimetembea na neno la kwanza kabisa ambalo kuhani alisema kwenye madhabahu, nimeona ongezeko kwenye maisha, na huwa nalidai kwa Mungu kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho, nione hilo neno linatokea kwangu. Kwa hiyo maneno haya hayatatokea kama huyaombi, kwamba utaogopa. Kama huombi hofu itakupiga tu, tena utakuwa na hofu vizuri vizuri, utakuwa mwoga, na ukishakuwa mwoga wewe unasema hukukamilishwa. Nasema waliokamilishwa hutupa hofu nje. Hofu ni mtego, hofu ni mateso. Sasa ukianza mwaka na hofu, wewe na hakika adui hatakuacha. Kwa hiyo mshikamana na Mungu ili akutenge na hofu zote. Na Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka wa 15.
91 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio. Ndio.
Simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Ndio,
Mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
ndio.
Mstari wa 15. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Bwana asifiwe. Hizi ni ahadi ambazo wewe mwana wa Mungu unatakiwa kuziomba. Wako malaika wa Mungu juu yetu ambao hao wametumwa kwa ajili ya kutuokoa na mabaya, wametumwa kwa ajili ya kututenga na uovu, wametumwa kwa ajili ya kusimama nasi katika kila jambo tulifanya. Sasa kama hujaogopa Mungu, aachilie malaika zake watembee pamoja nawe, wakuokoe na mabaya yote. Anasema kwa kuwa umekaza kumpenda. Nimesema kama hupendi Mungu, sahau ulinzi wa Mungu, wewe utapigwa tu, hakuna mahali utakaa na amani ndani yako. Uchungu utakuwa sehemu yako, kukata tamaa, kuumizwa, hautakuja kuona fadhili na wema wa Mungu. Na kama tunashuhudia kwenye kanisa, kuna watu wanaanza Januari mpaka Desemba hawajawahi kuona wema wa Mungu. Wao ni mateso, mpaka unashangaa kwamba kitu gani kinaendelea kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu gani? Upendo wako na Mungu lazima ujue kwamba kuna wakati Mungu amesema ambatana na mimi, iko haja ya kupona, kuokolewa, kutengwa na mabaya. Maneno haya yakupe kumtumainia Bwana. Anasema kabisa kwamba kwa kuwa, anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Yaani njia zako zimejawa ulinzi wa Mungu, na ulinzi wa Mungu ukiwa juu yako, utalisoma katika Warumi, anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa pamoja nawe kwenye safari yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, wewe hakika haya matokeo yatatikisa, watu watashangaa, watu wanabaki kinywa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, na chochote utakachokifanya kitafanikiwa kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Lazima hakikishe umekuwa mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Katika Zaburi sura ya 3 na 4 pale anasema wote wanaoshikamana na sheria ya Bwana watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unazaa matunda kwa maisha yake, jani yake halinyauki, na kila tendalo atafanikiwa. Lazima hakikishe unaanza mwaka umepandwa kwenye misingi ya neno la Mungu ili Mungu akulinde. Mstari wa 12 anasema mkononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Anasema utawakanyaga simba na nyoka na mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Hii ni mamlaka, huu ni ulinzi ambao uko juu ya watumishi wa Mungu walioambatana na Mungu. Kwa nini tunaona kufeli au kushindwa? Mguu wako umepewa kukanyaga inge na nyoka na simba, kwa sababu uliye naye ni simba wa kabila ya Yuda. Fahamu sana haya ya mwaka huu, usiwe mzembe wa kuwa mwana maombi, na utajua watu wengi hatufahamu, kwa sababu Mungu usipomhusisha, usipomuita kwa bidii, hawezi kutenda kitu ambacho mtu ambaye anamuita Mungu kwa ulegevu. Ndio maana amesema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Amelaaniwa. Kama huna bidii na Mungu, kama huna bidii na ibada, kama huna bidii katika maombi, amesema kabisa maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa kama huna bidii, wewe hakika kuna matokeo hautapata. Mstari wa 10 anasema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa na kukuweka palipo juu, kwa kuwa umelijua jina langu. Anasema ataniita nami nitaitika, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kukutukuza. Hii ni ulinzi na ahadi ya Mungu juu yako. Sasa usikubali kutembea bila kuyaona haya yanatokea. Hayatakuja Kama hauombi, kama hautafakari hili neno, anasema neno la Mungu likae kwa wingi moyoni. Tafakari hili neno mchana na usiku. Tutaona Joshua aliambiwa nini? Aliambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari mchana na usiku. Maneno ya Mungu kama hauyatafakari, kama huyapokei kwa imani, huwezi ukaleta matokeo. Ni mtu ambaye unaonekana ni dhaifu kwenye maisha yako, lakini iko ahadi ya Mungu juu yako. Kama utatafakari na kumwomba Mungu akufunulie hili neno na ulielewe. Tumeona, twende Isaya 41 mstari wa 10. Hebu nisomee chapo Isaya 41 mstari wa 10. 41 mstari wa 10.
Isaya 41 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Usiogope. Hofu imetufanya tushindwe kufanya vitu vya Mungu. Hofu imetusababishia kukosa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu tunajiangalia wenyewe. Hakuna siku utajua Mungu yuko pamoja na wewe halafu ukaogopa, halafu unashindwa kujitoa, kwa sababu yeye aliye pamoja na wewe ni mkuu sana kuliko aliye duniani. Lakini hofu imefanya makalele yako mambo hatuwezi kuyafanya kwa sababu hatumejiangalia sisi wenyewe. Lakini nataka nikwambie, unapoanza mwaka huu lazima ujue Bwana yuko pamoja na wewe, atakushika kwa mkono wake yake na kukuongoza na kukusimamia kwenye kila jambo. Lakini lazima umjue Mungu na ufahamu haki zako katika Mungu, ili uombe haki zako, ili udai haki zako. Amesema hebu toa, hebu njoo tusemezane, hebu eleza mambo yako. Lazima ujue kwamba kulindwa na Mungu ni haki ya mtumishi wa Mungu, kulindwa na kufuatiliwa na Mungu ni haki ya kwako wewe ambaye umemwamini huyu Yesu. Ameahidi atakuacha, anakulinda kwenye kila hatua ambayo unapiga. Sasa acha kuwa na hofu, mwaka umeanza, au uwe na maono ya mbingu, uwe na maono makubwa sawasawa na ile Wakolosai 3. Anza kutazama yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Tunaangalia sana vitu vya dunia, matokeo yetu na majibu yetu yako juu. Yanasema mawazo yangu yako juu sana, njia zangu ziko juu sana, na nasema tutazame huko, msaada wetu uko juu. Hakuna siku utafanya mambo makubwa kama utaweza kuambatana na Mungu. Fahamu sana ulinzi wa Mungu katika mwaka mpya. Tumetoka Isaya 41 mstari wa 10, twende Zaburi 23 mstari wa 4. Huu ni ulinzi wa Mungu katika msimu mpya. Zaburi 23 mstari wa 4. Hebu nisomee chapo, anasemaje?
Zaburi 23 mstari wa 4, na neno la Mungu linasema, na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatuhakikishia haya maneno ananena mtu ambaye anafahamu ya kwamba amethibitisha, hata kama nitapita mahali pagumu sitaogopa mabaya, kwa maana liko gongo na fimbo ya Mungu vitakayekuwa pamoja naye kumfariji. Lazima ujue kwamba jambo lolote, hata kama ni gumu, ulitambue kuna Mungu. Nataka nikwambie kwamba hilo jambo haliwezi kusimama, haliwezi kukuangalia, haliwezi kukugusa kabisa, hata kama ni mlima. Mungu aliyeanzisha na kuisha milima, Mungu aliyepasua bahari, huyu ndiye anasema usiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nawe, atakuongoza, atakulinda. Twende tena mara moja katika Zaburi ya Zaburi ya 46 mstari wa kwanza kabisa. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Hebu nisomee chako. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Kuna neno hapo kubwa sana ambalo tunatakiwa kulianza.
Zaburi 46 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndiyo. Amen. Lazima ujue kwamba Mungu kwako ndiyo kimbilio la nguvu. Msaada wako uko katika Mungu. Tarajio na matumaini yako yako ndani ya Mungu. Matokeo yako yako ndani ya Mungu. Anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, sio kimbilio tu, na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Tuna mambo mengi ambayo yamekuwa sasa ni mateso, na jambo lolote ambalo haliishi, halibadiliki, limekaa, limedumu kwa muda mrefu, linakuwa ni mateso kwako. Sasa Mungu anasema yeye ni msaada wakati wa mateso. Usiruhusu mateso yaendelee kwenye maisha yako. Lazima udai wema wa Mungu kwenye maisha yako. Hata kama huna kibali, hebu jiungamanishe na Mungu. Na ukijaribu kwa njia hii ya kujiungamanisha Mungu, nataka nikwambie hakuna kitu kitakachofeli. Wewe utaona kila kitu kinakwenda. Hebu tuongeze mstari mwingine. Haya maneno nimesema yatumie kumdai Mungu katika maombi yako. Dai maombi yanayoleta majibu, yanayoleta msaada wa Mungu. Uliza Mungu haulizi kama uombi. Lazima ufahamu nahitaji kuomba Mungu akulinde kwenye eneo gani ambao huwezi. Kuna watu tuko hapa, siko dhambi mpaka leo, huwezi kuacha, lakini unapojitahidi kuacha kuna sifa na umeamua kuificha. Sasa nasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Ukiona kuna dhambi imekung'ang'ania huwezi kuiacha, lazima ufunge na kuomba hiyo dhambi kuachie. Hicho linakuwa sio dhambi, kinakuwa ni kifungo ambacho kinazuia matokeo kwenye maisha yako. Kuna watu hawawezi kumheshimu Mungu, hawawezi kuwa waaminifu, na kwa sababu hiyo umekosa msaada wa Mungu, umekosa ulinzi, kwa sababu mafanikio ya Mungu anasema lazima yanatembea na mtu aliyetubu, aliyeacha dhambi, aliyekubali kutubu na kuacha dhambi ili apate neema na msaada wa Mungu. Kwa hiyo kama unaona iko dhambi, kataa kila dhambi kwenye lango la mwaka. Utaona Mungu akikutofautisha kwenye kila kitu unachofanya, utaanza kuona matokeo. Kwa sababu anasema yeye anayeungama dhambi na kuziacha anapata neema. Bwana asifiwe. Hiyo ni Methali 28 mstari wa 13. Utaisoma kwa muda wako ujue kama dhambi unayofanya inazuia mafanikio kwenye maisha yako. Mafanikio ya huduma ya maisha yanazuiliwa na dhambi. Mungu hawezi kumbariki mtenda dhambi. Mungu hawezi akabariki mtu ambaye ni chukizo kwake, mtu ambaye amekuwa giza. Lakini kama ukiziungama dhambi ukaziacha, unapata neema. Bwana asifiwe. Methali 18:10, hebu nisomee Methali 18:10 ili tuende kuomba Mungu kwa dakika kadhaa. Methali 18:10.
Methali 18 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Ndio. Ndio. Salama. Jina la Bwana ni ngome imara. Kwenye msimu wako wa maisha, mkimbilie Bwana, liitie jina la Bwana ili akulinde, akawe ngome, ukawe imara kwenye maisha yako, uweze kuwa salama. Hatari maneno ni neno la kuomba kwa Mungu. Unataka kuwa imara, hakikisha unaliitia jina la Bwana. Tuongeze tena chapu Zaburi ya 30 ya 27, tushasoma hii, tuongeze 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7, tunaenda kuomba Mungu ili
Zaburi 34 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
ndio. Amina. Malaika wa Bwana hufanya kituo Na kuwazungukia wamchao na kuwaokoa. Lazima umche Mungu ili upate ulinzi wa Mungu na msaada wa Mungu. Hakikisha unamcha Mungu, utazungukwa na jeshi la malaika na atakuokoa na kila sura.
Wako watakayepanga mabaya juu yako, lakini watashangaa unaokolewa, watashangaa unapita, watashangaa unapenya. Ni kwa sababu mbingu imefunguka na jeshi la malaika liko juu yako. Watakusanyana kwa shauri lao, lakini Bwana atabadili mashauri yao kuwa utelezi. Ila ni hivi hivi, lazima umche Mungu, ukatae uovu, ukatae mambo ya dunia, ukatae mambo ya aibu. Lazima hakikishe umeweka agano na Mungu kwenye mwaka. Unapoanza yako ya mwaka, mwambie Baba, nahitaji ulinzi wako, nahitaji fadhili zako kwenye kila eneo la maisha yangu, nahitaji nikuone, kwa sababu wako malaika ambao wanazungukia wanayemcha Mungu, watakuzungukia ili wakuokoe na kitu chochote ambacho kinaonekana kwako ni kigumu, lakini mbele za Mungu hakuna jambo gumu kwa Mungu. Yote kwa Mungu yanawezekana. Kwa neno hili ambalo tumejua kwamba Mungu anawatuma malaika wakuzungukie wewe ambaye unamcha
Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu kunaleta hekima, kunaleta maarifa, halafu kunaifanya mbingu ishuke ili kukuzungukia. Nataka mwaka huu umche Mungu ili malaika wale wanapanda na kushuka wakikuzungukia, wakipigana na adui zako, wakipigana na kila ambacho kimesimama kinyume na wewe katika mwaka huu. Naomba usimame kwa dakika 10 ambazo tutaenda kumwita Mungu wa Mungu katika mwaka mpya ambao Mungu amekupa, na lazima ufahamu wako malaika wa Bwana watakaye kuzungukia na kukuokoa na kukulinda pale ambapo utahakikisha unaondolee kila kitu ambacho ni chukizo mbele zake. Mwambie Bwana achunguze moyo, akili, fikira zako na mwenendo wako, ili Mungu ashughulike na hali yako. Haleluya. Unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.